Usimwache sana. Nikijua mtakutuba. Alamin. Salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi tena kutanguliza shukrani zetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kujalia kusali salat al-Jumaa, kwa sababu wengi miongoni mwa Waislamu wameshindwa kusali kwa sababu mbalimbali. Kwa sisi ambao Mwenyezi Mungu ametupa taufiki ya kuweza kuja kusali, basi tusemeni alhamdulillah na tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie ibada yetu insha Allah. Ndugu Waislamu, wiki iliyopita hutuba ilihusiana na masala kama haya, mambo ya wakfu, mambo ya mirathi. Leo imekuja tena swala la kutoa, lakini pia la kuacha kuombaomba. Khatibu akatusisitiza watu waache kuombaomba kwa sababu kuomba ni katika jambo la aibu. Kila mmoja anajua kwamba unatoka hapo unasema unaenda kumuomba fulani, hujui kama atakupa au atakukatalia kukupa. Lakini asili ya binadamu ni mwenye kutopenda kuombwa. Ndio asili ya binadamu. Hata kama unazo, hautamani atoke mtu aje akuombe. Na ukimwona tu yule special, ndio kama alivyosema khatibu hapo, utaanza kuzungusha kama dawa ya mbu ya damu ya kuchoma ile, unamzunguka. Subiri kidogo, unaongea na simu, kumbe uongo mtupu, unamkimbia kwa sababu umeona mtu mmoja anakuja, mzee wa vizinga. Yule mzee wa vizinga. Kwa hiyo ni jambo la aibu sana kuomba. Lakini swala la kutoa ni swala moja kubwa sana. Toeni vile ambavyo tumewaruzuku kabla mmoja wenu hajafikwa na nini? Mauti. Nimesoma pia haya hapa. Toeni baadhi ya vile tulivyowapa, sio vyote, kiasi tu. Lakini pia swala la uvivu katika vijana limeshtadi, ndio linasababisha watu wawe wanaombaomba. Uvivu tu au kusikia noma. Mtu anaweza kusikia noma kwenda sokoni akanunua matunda yake akaja akauza. Matunda yanauzwa kwa jumla sokoni au shambani. Akasikia noma kwa checkbook kama yeye, akaweka matunda hapo akauza. Anasikia noma. Kumbe noma ile ni bora ile noma kuliko kuombaomba. Vijana wengi wanapenda kuombaomba. Vijana wengi kwa sababu hawataki kazi. Hawataki kazi. Ukiangalia familia zetu ni za hali ya chini. Lakini kijana anatamani avae vizuri, awe na simu nzuri. Sasa unajiuliza anapata wapi hivi vitu? Anaombaomba, anapata udhalili, kwa sababu kuombaomba ndani yake kunatokea udhalili. Udhalili mkubwa kabisa, kutokana na tamaa ya kuhitaji vitu vya thamani na hali ya kuwa huna uwezo wa kuvipata. Utaanza kuiba au utadhalilishwa. Wako watu wako tayari kukupa ili wakudhalilishe. Na ndio maana vijana wengi wa kiume wameingia katika mtindo huo, wanavaa cheni sasa hivi, wanavaa hereni. Vijana wengi kwa sababu ya kuombaomba, sasa wamevishwa cheni, anavishwa na hereni. Mtajua wenyewe kwa nini anavishwa cheni na hereni, na mwendo anabadilisha. Ujue tayari huyu ameshaathirika na kuombaomba. Afadhali ungekuwa unaombaomba Leo umeomba siku ya moja umepata, leo jamaa mshikaji amenigia 50,000. 50,000 una uwezo wa kwenda sokoni ukanunua jumla vitu, matunda matunda, ukapanga hata barazani kwenu, ukapata 55,000 baada ya kutoa gharama ya usafiri. Tayari ushaingiza 5,000. Lakini unataka uombeombe. Ukishapewa unaitumia yote, kesho unataka tena kuombaomba. Ni udhalili, unadhalilika. Lakini kudhalilika huko si katika dunia peke yake, katika akhira kama hadithi zilivyokuja pia unaenda kudhalilika. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mtu ambaye anakuwa ameombaomba katika dunia, basi yaumul qiyama atafufuliwa hali ya kuwa ni skeleton. Skeleton ni maana yake mifupa mitupu, nyama zote hazipo, kwa sababu nyama zako zilimea kutokana na kuombaomba. Kwa hiyo zishachukuliwa, moto umetafuna nyama, umebaki wewe skeleton. Ukimwona mtu wa aina hiyo, basi ujue huyu asili yake alikuwa ombaomba. Ni udhalili mwingine katika akhera. Kwa hiyo inshallah tuzingatie hutuba, tuifanyie kazi, tuone pale ambapo uwezo wetu wa kipato ni mdogo, tuone tunatumia njia nyingine, njia gani za kuweza kuongeza kipato. Na wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kipato, basi inshallah waangalie, wasisubiri aje mtu ajidhalilishe kwake. Amwangalie kwamba huyu mwenzangu hana uwezo, lakini naweza nikampa kazi hii ya ufundi kumsaidia, au nikampa kiasi hiki cha fedha akafanya biashara, lakini kama yupo tayari. Wengine unaanza kuwasaidia, ukaambia fanya hili, nakupa kiasi hiki labda cha fedha, fanya biashara, akaipiga kuni pesa, kesho na kesho kutwa anaendelea katika ule ule udhalili. Kwa hiyo lazima watu watengenezwe katika kutoomba, lakini watengenezwe katika kufanya kazi. Kuna kazi watu wanazidharau, lakini kazi ambazo zimefanywa na mitume, kazi za kuchunga. Mtu ukiona hapo kapita mtu kavaa pensi lake na kashika labda kipanga chake au bakora, anaswaga kundi lake la mbuzi au ng'ombe, unamwona si mtu chochote, lakini ni kazi ambazo wamefanya mitume. Nabii Musa alifanya kazi ya kuchunga miaka 8 na akapata mke. Nabii Musa. Nabii Yusuf alichunga na ndugu zake mpaka wakataka kumuua, wakamtumbukiza kisimani, ndio alipopata kupelekwa utumwani Masri, mpaka akaja kuwa mtume huko na akawa kiongozi huko na akapata kazi huko, akawa mtu mkubwa kabisa. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichunga. Hizi ni kazi sisi tunazidharau, na kuchunga kuna faida kubwa sana. Waweza kupata uwezo wa kununua hata mbuzi wako mmoja, ukamtafuta mbuzi aina ya marbuta, anaitwa marbuta, utaona ana vidude viwili vinaning'inia. Yule mbuzi akizaa yule anaweza kuzaa mapacha au ziada. Kwa utakuta na mbuzi kwa mwaka anazaa mara mbili. Kwa hiyo kuna kazi inabidi tufanye, lakini usichunge ukaenda kulisha mashamba ya watu. Akawa anapeleka kwenye mashamba ya watu anakula kula huko miogo nini. Kwa hiyo tufanye kazi, tuache kuombaomba, lakini pia tuwaangalie akrabini, wale ambao wana uwezo waangalie ndugu zao wa karibu ambaye hana uwezo ili aweze kumsaidia. Hutuba hii haitaki tena masuala mengi kuongezwa ongezwa kama ilivyokuwa hotuba ya wiki iliyopita, na kutumaini mwendelezo ule ule. Pia likazungumzwa kuhusu walimu, kadokeza kidogo walimu. Walimu tuwaangalie sana, kwa sababu hawa ndio wanawatengeneza watoto wetu. Ukisikia mtu anaitwa profesa, basi ujue kapita kwa mwalimu. Pengine mwalimu dhaifu tu alivyo, lakini sasa yule aliyofundishwa ni profesa. Siku moja mwanasheria mmoja mkubwa kabisa alienda, alikuwa anamiliki kisima.
Akamwambia mwalimu, mimi kisima changu nauza. Akamwambia haya, mimi nakinunua. Alipokinunua akakaa yule mwanasheria akarudi tena kwa mwalimu, akamwambia mwalimu, unajua mimi nimekuuzia kisima, sijakuuzia maji. Kwa hiyo nilipe haya maji, nilipe. Akamwambia mimi mwenyewe nilikuwa natafuta njia za kuja kuambia kwamba maji yako yatoe nibaki na kisima changu. Nataka haya maji yako yatoe nibaki na kisima changu nilichokuuzia. Mimi sitaki maji, chukua maji yako. Na kuanzia leo kama kuja kuyachukua mimi nakupa kodi kila siku na kuhifadhia kwenye kisima changu na kuhifadhia maji yako. Nataka kodi. Mwanasheria sasa nilikuwa nakutania tu. Nilikuwa walimu hao, nilikuwa nakutania tu. Sasa najua maji kila siku yana hata ukayachota yote kesho utakuja kuta mengine. Kwa hiyo mwalimu mwanasheria sheria zake anatakiwa alipe kodi yale maji ya kila siku. Kwa sababu maji itasema ya kwake. Mwalimu akaambia nyinyi wanasheria hamwezi kuwa na sheria mpaka msome kwetu. Wewe ukija na ujanja wako hapo utakuwa. Kwa walimu hawa tuangalie. Nini nasema? Jumapili kesho kutwa tarehe 11. Sawa Sheikh. Kuna kikao cha wazazi. Kikao cha wazazi wa wanafunzi wanaosoma katika madrasa zetu hii. Hii hapa hii na madrasa nyingine iko kule ambayo sasa hivi zamani ilikuwa inasimamiwa na marhum Sheikh Mahmud bin Abdullah bin Saleh. Mwenyezi Mungu amrehemu. Kwa hiyo wazazi wanaokuwa na wanafunzi wao wako kule na ambao wako hapa, Jumapili tutakutana hapa saa 9. Saa 9 hapa. Kwa tunaomba kama una mwanao anasoma hapa au kama una mwanao unatarajia umlete hapa. Sisi madrasa yetu sio madrasa ya kupiga dufu. Sisi madrasa yetu ni ya kusoma tu toka enzi na enzi. Sisi hatupigi dufu, sisi tunasoma tu. Tulikuwa dogo kidogo, tulianzisha dufu kidogo. Alafu tukasema hapa dufu. Kwa hiyo watoto hapa wanakuja kusoma tu Qur'ani, vitabu hivyo na mwenendo sahihi wa Uislamu. Basi kwa hiyo wale ambao hawajaleta watoto wao walete, wale ambao wapo waje kwenye kikao wawasikilize walimu, kwa sababu hicho kikao kimeitishwa na walimu. Sisi wasimamizi tutakuwepo na sisi kusupport. Kwa hiyo tunaombeni saa 9. Lakini yule ambaye atapenda tu kuja kusikiliza kinachosemwa, basi tafadhali karibu sana. Na hili jambo mtufikishie. Nadhani kuna mama huko mnanisikia, mjitahidi kuja, lakini na kina baba hapa mnanisikia, muwape taarifa wale ambao hawakuja hapa, kina mama au wale wazazi au walezi wa wanafunzi hapa. Lingine, toka juzi inatangazwa dua. Kulikuwa na dua jana siku ya Alhamis pale makao makuu ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, kiongozwa na Sheikh Zubair bin Ali bin Mbwana. Leo dua inaendelea na kesho ilitangazwa litakuwa katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere, lakini kutokana na wingi wa watu itabidi pale ukumbi wa Mwalimu Nyerere hautoshi, kwa sababu pale kuna viti. Kwa hiyo viti vikijaa watu wengine watakaa nje. Kwa hiyo bado mkutano au dua ile itafanyika tena pale pale makao makuu ya Baraza la Waislamu Tanzania Kinondoni. Wale wanaopajua Kinondoni Muslim. Kwa hiyo inshallah dua hiyo inahusiana sana na masala ya kuombea nchi amani na mambo mengine, pamoja na kuombea wazee wetu waliotangulia mbele ya haki na pamoja na kujiombea sisi wenyewe. Kwa hiyo inshallah kwa kila atakayekuwa na nafasi basi pale ndio mahala pake kwa kesho inshallah, kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea. Ukisikia na kuendelea, ikifika mchana ujue tena mimi sisemi chochote. Sheikh Zumani mwenyewe Sheikh Mkundu atakayesema, mufti atakayesema. Mimi nasema tu kwamba itaanza saa 2 asubuhi na kuendelea, na itaendelea inshallah. Kwa hiyo inshallah tujitahidi sana katika kuzisikiliza hutuba na kuzifanyia kazi, isiwe tu kila siku tunakuja kusikiliza hutuba alafu hakuwa hakuna kingine ambacho mtu amefaidika nacho. Lingine, mfunguo pili umeisha, mfunguo mosi umeisha, mfunguo pili umeingia. Tunakokimbilia ni mfunguo tatu, kuchinja.
Tulishaitangaza na tunaendelea kutangaza. Karakata chinja mbuzi tulisema hapa mwaka jana siku kama hizi kwamba tumekaa watu wa Karakata tunasubiri tuitwe tukachukue nyama tuje tugawane. Kwa nini sisi watu wa Karakata tusiite watu waje wachukue nyama kwetu? Maana kwa nini sisi tusichinje wenyewe? Kwa nini tutegemee kuitwa? Tuliitwa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu. Kwanza kulikuwa na mgao wa nyama za Maka. Zinaletwa hiyo, watu wanagawana kwa misikitini, sio shehe kwa mbuzi mmoja, wewe class, hatujui chochote kinachoendelea. Ukiambiwa mbuzi umekuja kontena zima, lakini msikiti umeletwa mbuzi mmoja. Tena anakula shehe yule kipanga kibiliko Sheikh Salum, lakini sio sahihi. Wa shehe huyu. Au sio? Sisi hatujui chochote. Baadaye tena ikapotea. Baadaye tena tukaalikwa, ndio tunachukua Sheikh Salum akawa anaenda, kuna ng'ombe wanne watano, tunakuja hapa tunakata kata, tunagawi. Watu wote wa misikiti karibu yote, kwa sababu sisi ndo kama viongozi. Misikiti yote wote wakawa ni waumini wa msikiti huu, mashaallah. Wanakuja kuchukua nyama. Unajua sisi tukitangaziwa swala la kutoa, jamani kesho kila mtu atoe 10,000 10,000, watakuja watu wawili. Lakini jamani kesho kila mtu atakuja kuchukua shilingi 10,000 10,000, msikiti utajaa. Yaani ndio ile tabia yetu kwamba tunapenda sana kupewa, hatupendi sana kutoa. Ni tabia ya kibinadamu. Ukimtangaza tu jamani kesho hapa kuna buku 10 10 hapa. Kila muumini. Hizi habari zikifika misikiti yote utakuta adhuhuri watu hawasali kuja kusali msikiti huu mpaka nje. Sio kuna buku 10. Lakini tukitangaza kwamba bana watu kesho watakaosali hapa watalipa buku 10. Atasema imamu na muadhini ndio watakaosali. Wote tutasepa. Kwa hiyo tukawa watu wote wanakuja kuchukua nyama hapa. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka tatu hatukupewa. Hatukupewa tena nyama, hatukupewa tena nyama mwaka uliofuata. Hatukupata nyama. Tukawa tunaenda tuko tunakochinja chinja baadhi ya maeneo, tunapewa wale wazee wazee angalau tunawagaia, tunaua soo, yanaisha. Mwaka jana tukasema bana tuchinje. Tuchinje kwa sababu katika kuchinja unachinja fungu moja anapata mchinjaji, yani mwenye kutia nia kuchinja na kulipa. Fungu lingine anapa akrabini. Na fungu lingine maskini, mama fukara. Kwa hiyo watu watapata, tuchinjeni sisi wenyewe. Alhamdulillah tukachinja, tukaweka mchango hapa, wakajitokeza watu takriban 28, tukapata tuseme tukapata mbuzi 28. Tukaangalia tukasema kumbe tuna uwezo pesa hizi, tukanunua ng'ombe wanne, tukigawana watu 7 7 kisheria, tukapata ng'ombe wanne wakubwa tu mashallah, tukachinja alhamdulillah. Mwaka jana watu tukapata nyama kutoka Karakata hapa. Na mwaka huu tumeitangaza tena. Bado nafasi zipo, watu hawajajaa, wenye uwezo. Tena tukasema ni hela ndogo. Jana mimi nimetoa ripoti na jumuiya yangu, ya jumuiya yetu ya Istikama. Istikama ni 170,000 mchango wa kila mtu huyu. Kwa hiyo watu saba, 7 mara 7, 49, itakuwa 1,190,000 ng'ombe mmoja. Sisi hapa tumesema ng'ombe mmoja tena mkubwa, sisi tuna ng'ombe mpaka kubwa. Jana tumechinja Istikama, tumekuta ng'ombe kule wengine wana kilo 70 hajachinjwa. Unajua tu ng'ombe kilo 70, hata nyama yake ikipatikana 60, 55. Sisi tumechinja ng'ombe hapa mwaka jana kwa 135,000 kwa mtu mmoja. Ng'ombe tumetoa nyama kilo 120, nyingine 117, nyingine 115. Hivyo yani ng'ombe wanne. Tukapata waliochanga wakapata fungu zao, na waliokuwa wametoa ile sadaka tukagawa, alhamdulillah. Kwa hiyo hebu tuweke nia ya kuchinja, kwa sababu kwa mwaka 135,000 unamiliki wewe. Kwa njia yoyote ile wewe unamiliki 135,000 kwa mwaka ukiichanga. Usiwe mnyonge kila siku. Kila siku usiwe mnyonge. Tukiweza kufanya hivyo, basi tutapata, kwanza tutakuwa tumefanya ibada ya kuchinja. Kila mtu anasema alhamdulillah, mwaka huu mimi nimefanya ibada ya kuchinja. Mwenzangu wameenda Maka, mimi nimepata uwezo wa kuchinja.
Lakini pia utakuwa umefanya sadaka, umefanya ibada ya sadaka ya kutoa. Umetoa wewe, umewalisha maskini, tayari una mafungu katika. Lakini pia fungu lako lingine limeenda akrabin, kwa ndugu zako. Imesemwa hapa kwenye hutuba, umeondoa kinyongo, umeondoa ile mtu ana hasad. Hata ndugu yako wako, mandugu zetu wana hasad, ndio dunia ilivyo. Anaona wewe umepata, ndugu yangu kapata, anacho, anaona kitu pengine hakwambii, lakini kwenye moyo wako unaiondoa ile. Wewe unataka umempa, wewe umekula, na umewapa wengine wa nje huko, watu mafukara wamekula. Umetekeleza ibada, umetekeleza ibada. Hebu tujitahidini inshallah, tusiwe kila siku wanyonge wa kusema mimi kila siku nastahili kupewa. Hebu sema mimi nastahili kutoa. Siku adhimu, siku tukufu, yaumul Jumaa. Kila mtu ana la kwake na kila mtu ana maombi yake. Basi kila mmoja amwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amuombe kila anachotaka kumuomba, alafu tutaomba dua pamoja inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.